Umefunga.
Ndio.
Leo hii umekuja kwenye mchezo ambao Young Africans anaenda kukiwasha tena.
Ndio.
Inakuia ugumu kiasi gani kuja kutazama mchezo ambao Young Africans wanacheza usiku wa saa 2, ikiwa wewe mwenyewe umepitia kwenye kipindi ambacho kimekukalisha muda mrefu bila kupata chochote kinywani?
Ni kweli, na kwanza mimi nasikia furaha kwa sababu ni jambo la Mwenyezi Mungu, ni jambo la heri kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana hapo unaona Azam Complex kuna pigwa mawaidha, kuna shushwa Qur'ani, kuna shushwa vitu vyote vya Mungu. Ina maana kwamba mpira wetu usitufanye tumsahau Mungu. Naamini kwamba kuna baadhi ya wachezaji watakuwa wamefunga kwa sababu mpira kufuturu, mpira ni saa 2, kufuturu ni saa 12. Kwa hiyo kwamba ni jambo la heri vile vile, tunamjua kwamba tuna Mungu na tuna michezo. Kwa hiyo lazima upande wa Mungu tuwepo na upande wa michezo tuwepo. Ndio hivyo, mimi sioni ugumu wote.
Na mnakuelekea mechi hii ya leo dhidi ya Azam FC, kama mwana Yanga una kipi ambacho unatazamia kuelekea mchezo huu?
Kama mimi mwana Yanga leo tunatazamia pointi 3 muhimu kabisa, zina mjadala.
Kabisa.
Do or die, pointi 3 muhimu.
Sio swala la kuweka mjadala.
Sio mjadala.
Zipo.
Zipo. Dogo anatetema, dogo anatetema.
Nena naam, tupe kidogo, tupe kidogo
1 2 3 pa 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 pa. Anza kwanza, anza Pa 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 pa.
Tuanze moja. Moja, mbili.
Pa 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 pa.
Bwana wanayanga bwana wakiona jambo lao ndio kama hivi, yani full shangwe yani. Leo mchezaji gani ambaye mna hakika anaenda kuwafanyia makubwa?
Leo mchezaji ambaye anafanya makubwa hapa ni Sure Boy. Sure Boy leo ndio kila kitu. Anatema mate kushoto, anafikia kulia. Anaangalia kushoto, anaangalia kulia, anapiga kule. Uwanja huu Sure Boy kalelewa, anaujua vilivyo.
Ndani nje.
Ndani nje uwanja huu.
Hatoki mtu.
Huu uwanja kinyume nyume anaujua huu. Sure Boy anaujua kinyume nyume.
Anajua akikaa wapi akipiga imo.
Mimi nakwambiaje, Sure Boy hapa anampa Mayele, tunafunga goli la kwanza. Goli la pili anafunga Saido. Goli la tatu refa anasema offside.
Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho Nataka niwaambie kitu kimoja, kurukaruka kwa maharage.
Ndio.
Warukeruke tu, lakini tunajua tarehe 30 watakanyaga stadium. Alafu kitu kimoja nataka nikwambie ambacho kichwani ukikaa siku zote huo unakijua. Wewe ushangai mtoto mdogo kama huyu bwana, nafanya vitu vikubwa vya kutetema, umeelewa? Unapomzungumzia Fiston Kalala Mayele, yani striker mmoja ni defender watatu wa Simba. Yaani unamweka Prince Mugalu, unamweka Kaboko, unamweka na Kagere yule wa hivi. Ndio unampata Fiston Kalala Mayele mguu wake mmoja wa kushoto. Asisahau leo tunatetema kama kawaida. Tutaalambisha asali alafu wenzeni watusubiri hao ndugu zetu.
Mwendo wa ngapi ngapi?
Mwendo wa 2-0 tu sasa hivi. Ni Azamu ndugu yetu 2-0.
Basi kupitia Ayoma TV mwendo ni kusubiri na kuona itakuwaje hapo baadaye. Langu jina Bombo Nixon, nyuma ya kamera Bruno Kalolela.